Sisi tukiwa tumestarehe vizuri, tunalala vizuri, kuna nini?
Uliniambia eti miaka yako ngapi?
Babe, mbona utani tena? Si nimefikiri muda wote tumekuwa tukisoma kwenye ukurasa mmoja au?
Si hivyo babe.
Si hivyo nini, babe? Aidha sasa ndio nimejua kwa nini hukuniwisha kwenye birthday yangu iliyopita. You never cared, si ndio?
Tena tunaanza kuhukumiana na kubishana aliyopita. So niambie niliyotaka kujua na yaishe.
Sasa hiyo ndio shida yako my dear. Hiyo ndio shida yako tu moja kidogo tu. Yaani ufidhuli unakuja haja tu kila mara, kila wakati. Especially wakati najaribu kukukumbusha kuhusu kunipenda kwako.
Kwani nime
Hata sitaki kusikiza hizo nini zako, nini sijui nini sijui nini. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi Ngarambe hapa nashangaa your boyfriend. Mbona unataka sana kujua umri wangu? Eh? Babe, kama hicho si kinaya ni nini? Hebu nielezee kama kuna mtu huko nje ambaye anajali sana kujua miaka ya mwanaume. Look, mimi nadumu popote wakati wowote. Umenisikia babe?
Kinaya kitoke wapi sasa? Hivi una maana kuwa wanaume hawafai kuulizwa umri, sio? Ama unadhani si kina dada hatupimi urejeli wenu nyewe kwa kigezo cha umri? Kwa taarifa yako pia sisi tunataka watu wanaotuweza.
Babe, yani ina maana mimi Ngarambe urijali wangu umepungua ama? Lakini mbona wanikosea heshima bana?
Ngarambe, sina maana hiyo.
Mwenyezi Mungu aliniumbia masikio mawili haya. Ehe, umenielewa vizuri sana. Unadhani amezibika, si ndio? Hebu. Ingiza kidole humu ndani. Na kuambia hivi, hata ukunga utopata ng'o, basi kama nikukusikiza nimekusikiza vizuri sana. Umenielewa?
Wewe nawe umekuaje sasa kunitaka niingize kidole hadi masikioni pia?
Kwa nimeshakiingiza wapi? Niambie tu. Niambie tu umeshakiingiza wapi? Tena sema tu yaisha. Niambie umeshamuona mtu kule nje ambaye ni mahiri sana kuniliko mimi Ngarambe. Alafu tuone nini cha nyongeza kitajiongeza katika maisha yako. Na kuambia hivi, hata unywele hauwezi kujiongeza kwenye kichwa chako.
Sasa unadhani kijio kitanipiga ukisema hivyo? Kwa taarifa yako umeng'oa kakangu.
Babe, mimi ndio nimekusikia vizuri ama? Yaani tena mimi Ngarambe ya boyfriend nishakuwa kakako. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Ama hapo ndio dharau imekufikisha basi. Mimi nishakuwa kakako.
Thibitisha mwanaume kwangu, thibitisha.
Yaani unaniona mimi jiga sivyo? Babe, sikiza nikwambie kitu kimoja. Sasa naona utanizingua tu bure bure tu. Utanizingua tu bure bure tu. Utazidi tu kidogo tu. Alafu utaona ubaya wangu. You can't address me like that.
Vitisho, gume gume boya mkubwa kwa utanifanyia nini? Utanifanyia nini?
Hebu acha matusi. Babe, yani sisi tumekaa vizuri, tumestarehe. We just have a good time. Alafu unaanza kuniita majina kama gume gume, kama majina kama boya. Am I boya kwako?
Tena boya mkubwa.
Si mwanangu, si unaona dunia oh dunia. Dunia oh dunia. Mwanangu, si unaona.
Mjumbe vipi?
Ah, Binuru.
Ah, leo bwana umetokelezea vipi? Umetuwakilisha huko ama?
Kwema eh.
Eh.
Wajua tu mambo yetu ya.
Ehe.
Vipi lakini?
Poa sana.
Eh.
Niambie inakuwaje?
Shwari tu.
Eh.
Mimi ndio nilikuwa pita pita zangu.
Ndio kutoka kazi eh?
Ah, kazi kidogo nimejiba huko ndio nishughulikie, kuna jambo nitashughulikia kidogo.
Ah, sawa, enda ushughulikie, lakini unajua wenyewe akifika akikosa yanakuwa mengine tena.
Eh. Alafu kabla hujaenda, labda kwa maana ningetaka tu nikwambie.
Eh. Gani hayo tena?
Wajua Binuru, Sadiki yule mwanao.
Kafanya nini mwanangu?
Sio shaka, yani yeye hajafanya chochote. Lakini yule Sadiki yule huwa anakuja kijiweni kila mara tunakuwa na mazungumzo pale.
Ndio maana yake Sadiki anakosekana hapa mapema kufunzwa, kumbe anakuja kijiweni.
Hata si hayo. Yaani usiwe na shaka kabisa. Yaani yule mtoto yule ni focused kabisa. Yaani huyu ataimarika.
Really?
Nakubishia mimi na wala hakuna chochote utakachonifanyia. Starehe gani hizi?
Nitakuvuruga we mwanamke, nitakuvuruga sasa.
Starehe gani hizi?
Maana sasa umeanza kunipanda moyo. Nitakuvuruga kweli kweli.
Yaani kama kuna kitu nakichukia katika ulimwengu huu hadi kukitemea mate ni mwanaume mwoga. Hivi unasema na kusingizia sio? Unaelezaje hizi mechi zako mbovu za hivi majuzi?
Sikiza nikuulize kitu kimoja. Ushakuwa refa, si ndio? Ushakuwa refa, si ndio? Hauna haki kabisa.
Hakuna haki kabisa ya kunihukumu kwa njia hiyo. Maana kufanya hivyo ni sawa na kunikorofisha mimi. Nimeudhika.
Nani asiambie ukweli? Nakuuliza Ngarambe, wewe ni nani usiambie ukweli? Tena nashangaa sana, vipi mimi Saumu nimekuja hapa kujichafua na hizi mechi zako mbovu ambayo matokeo tunayajua. Hata mlinda lango kapanua maguu hufungi ng'o.
Ah, babe. Hata kama babe, useme hivyo mpenzi wangu. Mbona kuniumbua tena, darling? Mbona kuniumbua tena? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Hata mpita njia huenda akapita na akatusikia tukizungumza bwana. Babe. Alafu mimi nashangaa mbona unaidharau shuka wakati hujaionja asali? Ama hizi ndio saini za kunigizia na mjalana mwingine? Sema tu kweli.
Sasa hayo matusi.
Matusi gani nakwambia ukweli?
Ukitaka kumuudhi mwanamke ni kuutumu uaminifu wake.
Ni sawa, ila sikiza nikwambie kitu kimoja. Natumai kwamba ninavyofikiria sivyo, maana huenda ukajutia.
Utafanyaje? Na unajuaje kama hiyo asali ambayo unaizungumzia nishaionja?
Usifanye kunikosea heshima. Saumu, sikiza tena kwa makini. Usifanye kunikosea heshima. Mwanzo naomba uondoke humu ndani kama sijasahau kama wewe ni mwanamke. Just leave my house.
Unanifukuza hapa?
Yes.
Kumbe nisingejisumbua kuja hapa maana wewe uelimishi kwa lolote.
Ah, nimesema ondoka wewe mwanamke.
Sasa wajiona wewe mwanaume sio?
Usione nimenyamaza kwa muda mrefu. Niangalie hapa. Usione nimenyamaza kwa muda mrefu ukanena mimi mjinga. I'm not stupid. I'm not stupid. Get it from me. Sikiza. Alafu haya maswali yako ya kipumbavu sijui umeyatoa wapi. Yaani you can't see the difference wewe mwenyewe kuvalia rinda kila siku unapotoka na mimi hapa Ngarambe kuvalia suruali kila siku unapotoka. Ama hizo ndio kujitaa mnazo basi.
Acha nikwambie Ngarambe, mwanaume si kuvalia suruali peke yake. Kwa taarifa yako hata kina dada huzivalia.
Haya basi na yaishe. Maana yake sitaki ugomvi tena. Talanta mimi ya ubishi sina.
Nimesema sijasema. Uoga ndo talanta yako.
Yaani mimi nashangaa tena si kidogo. Na nikaipora akili yako na kuizawazisha na samadi badala yake. I'm just wondering.
Samadi wasema, basi niwache Samadi hiyo hiyo ikuelimishe.
Ah, elimu gani? Wewe kocha. Nakuuliza wewe kocha.
Kwani unafikiri wewe mimi nikaitwa Saumu? Mimi ndiye kiungo wa kati anaweza kupanda na kushuka kwa wakati wake.
Sijali mama, babe. Sijali, sawa? Babe. Nitaongeza ufanisi. Kesho nitajituma zaidi.
Ehe.
Kuwa na imani nami babe.
Sasa ndo anza kuzungumza.
Siusikie basi.
Ila
Hata mimi narusha.
babe, unajua nimesikia kwamba hao wenzako wanainunua sana hiyo Viagra.
Viagra?
Eh, Viagra.
Wewe mweuni.
Really?
Bila shaka naona akili yako ipo sawa. I mean, umeanza kuvuka mpaka. Are you mad or something?
No?
Excuse me? Can you just leave my place? Mwenyezi Mungu akusamee sana na hizi fikra zako potofu. Just have your clothes. I mean, you cannot come to my place and address me in that manner.
Babe, listen to me first. Listen to me, babe. No, listen to me first.
Sitaki kusikiza. I don't want to listen to your nonsense. Ukirejesha timamu wako mwanzo ndio nieleze. Nambari yangu natumai unayo, sio? Na kama una basi mimi na hiari kukupa. 074444 ukiongeza 2. Just leave my place. Just go away.
Haya.
Bullshit.
Alimradi nishakwambia, beseni upasuka ikiwa na maji. Mengine haya.
Well, just can you go away? Just go away. This is my home and you fair ndio una bullshit. Somebody, this is bullshit. I'm just bored. Yaani mtu mimi nampatia pesa ya kula, nampatia pesa ya kila kitu, ya makeups, ya nguo, and then somebody akuja kuniaddress in this manner. Is she mad or something?
Sasa mjumbe, kama mtashinda naye kijiweni, anaimarika vipi Sadiki? Kama si Sadiki huyu ambaye mnataka kumpoteza.
Yule kijana yuko focused yule.
Sasa focus vipi tena?
Alafu akija kijiweni si kwamba ni gumzo tu.
Ehe.
Hapana.
Ni yapi huwa mnaongea huko?
Mimi mwenyewe mwalimu Mimi fundi hapa kijijini hujawasikia mimi, hujanisikia mimi nikifunza watu.
Haya ni makubwa. Sasa Sadiki namwandikia mwalimu.
Lakini acha
Huku kijiweni pia we ni mwalimu. Mjumbe, haya ni yapi ambayo hutaki kunieleza unapita pita hivi?
Sasa ndio hapa ndio nakuja. Acha nikwambie. Yaani Binuru, hata Fadhili huyu mzee wa nyumba hapa, angekuwa hapa, angefurahia jinsi ambavyo unafanya. Maanake mimi Sadiki ashanidokezea. Eh? Yaani hawa watoto mimi nakwambia ni heri siku moja angalau nyumba ukaifungulia madirisha ili upepo uingie. Eh. Ili joto la huku ndani si nzuri. Mwachie Sadiki atoke, atangamane na ulimwengu, manake maisha yako huku nje si humu ndani. Manake hivi vitu ambavyo viko hapa ndani ni vyako wewe na Fadhili, si vya Sadiki. Acha Sadiki ajitafutie kule nje.
Sasa unataka Sadiki aje kijiweni umfunze yapi? Manake Sadiki atakuja kijiweni awe kesho kidogo ni pombe, sigara, bangi, mihadarati tu hapa na Sadiki atapotea.
Si ajabu
Ama unataka nifungulie huo pepo uingie ndo nini kifanyike?
wakati ambapo unazungumza kama mambo haya yanafanyika nyuma yako kabla hujajua.
Sasa hiyo ni kusema kuwa tayari hapo.
Sasa ndio nakwambia.
Ehe.
Unajua mzazi ambaye anamwachia mwanawe yani anatoka kule nje anajifunza mambo mengi, unaona? Anajua jinsi ya kupambana na ulimwengu, basi anakuwa imara kuliko kukaa hapa hivi akishatoka tu hivi akikutana na kitu kigeni akijui akitambui. Sasa unafikiri hatajaribu kweli? Sasa mimi ndio nakwambia, heri angalau nyumba ifungulie dirisha ili upepo ingie.
Mjumbe una maneno wewe. Mimi kwa kweli siwezi achia watoto wangu watoke kijiweni kufanya nini? Wewe kama bado hujabobea kuwa mwalimu, itabidi umetuandikia vijikaratasi utuambie ushabobea, wataka kuwafunza wana wetu. Manake mimi Sadiki mahali anakoelekea, kama ndo haya ambaye mnamfunza huko, basi ashapotea.
Mradi mamangu nishakwambia, usije ukasema tu.
Katambe, hiki ni nini?
Ana mdomo huyu, weza jielezea.
Nakuuliza wewe Katambe, kifaa kando yako ni nini?
Nani kifaa? Nani kifaa?
We, sikuzungumzii wewe.
Usinirifai kama
Alafu wewe usifikiri kama kuna bebwerere hapa duniani eh?
usinishike.
Huyu Katambe ni mtu na mwenzake.
Nani anasema?
Mwenzake nani? Wewe?
Usijaribu wala usithubutu kunikata kalima mwanzo nikizungumza. Wasikia? Eh? Wajifanya na hivi vikejeli vyako dadangu. Kejeli ziliumbiwa kwetu kabla hazijakufikia.
Nimemaliza.
Lulu, Lulu sikiza, nimekuambia unyamaze.
Wajitia wewe kisirani, mimi ndo kisirani mkubwa.
Lulu sikiza, nisikize mimi,
Wasikia? Nini?
Sijasikia.
Nini?
nimekuambia unyamaze. Mbona usikii lakini?
Ongea.
Mwambie huyu.
Nimewambia mnyamaze nyote, mbona mpeni kusikia lakini?
Babe, mi pia.
Nini? Ah. Swaiba.
Katambe, mwache aende.
Swaiba.
Kwani nini tofauti na sisi wengine?
Mimi na wewe twende wapi Lulu?
Katambe, twenzetu, Katambe.
Ha? Twende wapi Lulu?
Katambe, Katambe.
Jamani Lulu. Ah, wallahi Lulu, wewe ndo Israeli wangu.
Kwa nini tena?
Yaani natamani tutafika saa ngapi nikagusia mambo. Jamani, twende tufike.
So romantic. Wala usijali, maana leo hii nitakutreat kama prince halisi.
Kabisa.
Wachilia mbali hicho kimelea chako ambacho kijua kukata tomato.
Alafu kwa hilo yani hiyo ni kero yule msichana. Ah!
Nini tena?
Yaani mapishi yake butu. Hajui kupika kabisa.
Ah, mwachana naye.
Atanimiliki mtu kama mimi.
Ah, achana naye huyo. Njoo nitakupikia mapishi mengine yani mpaka mwenyewe utapenda.
Ah, Lulu. Kweli?
Ah, utapenda nakwambia.
Ah, twende twende.
Wenyewe.
Wageni asubuhi washazidi. Sasa mtu anarauka kwako, hujafanya shughuli zozote, ndio umeketi, unajulia watu hali wameamkaje, mwingine anabisha. Kama kwa mwalimu wa Sadiki, ndio alikuwa aje leo. Ngoja niangalie. Nani?
Ni mimi Penda.
Ah, Penda.
Naam.
Karibu.
Habari yako?
Nzuri sana.
Naam.
Ingawaje leo siku yako ya kwanza Penda, mbona unakuja kuchelewa? Ngoja, sababu umeitisha chai. Ngoja nikakutayarishie chai. Sadika akifika kabla sijaleta chai, anza kumfunza nani? Mwanangu. Na kama hata kwa amefika nikimaliza chai nakuletea. Sawa?
Ah, nashukuru Binuru.
Kuwa mpole baba.
Binuru. Kweli uliumbwa ukaumbika. We, kuna watu na wanawake. Mimi Penda. Niko shwari
Mwanamke mmoja katika kijiji cha Rachuonyo anadaiwa kuvuliwa nguo na mumewe hadharani kwa madai ya kutokuwa mwaminifu katika ndoa yao ambayo imedumu miaka 30 sasa. Kisa hicho cha jana jioni kilishuhudiwa na raia kwa video hiyo iliyozua utata mitandaoni. Tayari mashirika ya haki za kibinadamu likiwemo lile la wanawake yamelitaja tukio hilo kama la kihuni na wanataka sheria kuchukuliwa dhidi ya mwanaume husika.
Yaani dunia ina maajabu kabisa hii. Hii dunia yetu hii. Tampata mwanamke kama huyu anayezungumzia kwenye redio. Ana hiari kuwa kahaba faragani. Lakini akielezwa afanye hivyo hivyo hadharani bado analialia eti haki zake. Acha mimi nizidi kulala. Huo ni unafiki mkubwa kabisa.
Sasa liwaza. Unafikiri uko wapi?
Sasa hizi nini hizo kuja kuniharibia hapa starehe zangu hapa?
Sasa ndo ulale.
Sasa hizi nini kuniharibia hapa starehe zangu hapa?
Pole, pole. Sawa, pole.
Yaani wewe, yani sipendi watu wa kuniharibia starehe bana. Mimi nalala hapa vyangu. Karibu nishikiwe na kutwa kazi bana.
Kali.
Wamekuja kufuata nini huko? Lakini sio ni ukweli huo.
Ukweli upi?
Sasa nyinyi wanawake wa siku hizi ndio mnajiona sana mko proud kutembea tembea kila mahali uchi uchi hapa. Alafu mkiambiwa hivyo hadharani bado mnalialia eti hata ya haki zenu, kila siku mwalie haki zenu.
Sasa nyinyi wanaume ndio muona ni haki sana kutembea vifua tupu. Ha?
Sasa dadangu wewe Lulu, wewe umeshamuona nani huko nje anajali sana mwanaume akitembea kifua kitupu?
Aha.
Kwa mfano mimi naweza toa kabisa eh? Nivue hiki nitembee kifua kitupu huko nje. Wow. Oh, mimi kama yani kakako mimi sinavua tu. Ushamuona mwanaume yupi pale akikashifiwa?
Sisi si haki yetu. Ni haki yetu.
Yaani wewe umeanza kuwa kichama vipi? Hii akili yako yafanya vizuri kweli?
Yafanya kazi tena sana.
Yaani ni haki yenu kabisa. Eh? Ni haki yenu. Haki yenu nyinyi kutembea basi eh? Ah, pia wewe toka hapa hivi, eh? Kavue. Kavue nilivyofanya mimi utembee kifua wazi alafu tuone kama watakwambia nini hao mafisi ama waitao mafisi hao.
Ah, we bwana kanipe pesa za kula. Nipe pesa za kula.
Nikupe pesa za kula panya.
Sijasema nitakuzila. Kwani hiyo lunch ilikuwa nitaenda kivipi mimi?
Eh. Dadangu Lulu, siku hizi umekuwa na maajabu ajabu tu wewe.
Maajabu ajabu. Pesa za kula kweli.
Ah, hebu tulia. Ah, hebu tulia wewe. Eh.
Wanigonga huku nipe.
Kwanza acha wajua hii ndio hii symbol ya security hapa hii.
Ah.
Hebu kachukue hii eh. Dadangu siku hizi umekuwa mkorofi korofi tu hapa hivi.
Wataka kunipatia 100 kwani nilikuwa nitapika omena peke yake. Nitakula nyama wewe wanipa 100. Ah, kwa heri.
Haya, na ujichunge sana eh.
Hata wewe usilale hapa.
Ni mimi hapa.
Wewe hapo huna jina?
Ah, shame. Kwani hizi siku zote hadi leo hujawahi kuishika sauti yangu? Saje kakako akiniponda huko kwangu. Nani atakuja kwa msaada? Kwani utakuja ukigezi sauti?
Oh, Shemu. Kumbe ni wewe.
Eh, ni mimi.
Karibu.
Asante.
Karibu. Acha nitafunga. Lakini kwa kweli Shemu, kuhusu hayo ambayo umeongea, sidhani kama Ngarambe anaweza fanya kitu kama hicho. Kwa sababu ule kijana mimi ninavyomjua, yakupenda sana. Alafu unajua hicho ndo kilio kitamu zaidi duniani.
Hebu sikiza vile wataalamu wanavyozungumza.
Unamaanisha nini shemeji?
Mi kwanza siku hizi nimesikia kila mahali huko nje wanawake wote wanabisha huku kwako.
Shemegi, kwa kweli ngoja nikwambie kitu. Si yote yasemwayo kule nje yanamaanisha kuwa kitu ni kweli. Mengine ni maneno tu ya wambea, wanapakaza uvumi ambao hauko. Na isitoshe pia sifa kama hizo si sifa nzuri shemegi.
Hapo sasa umekosea. Tena umekosea pakubwa kabisa. Unajua siku hizi wanawake huko nje wanakimbilia wale ambao wanaweza kucheza hii mechi vizuri. Kama mimi hapa.
Hebu nieleze vizuri shemegi, una maana Ngarambe hakunogesha inazi?
Kwa kweli huyo mwenzangu kazi ni kuchafua uwanja tu. He keeps on promising me that ataniendeleza ama he'll make me feel happy. Lakini
Tuachane na hayo kwa sababu mambo ya chumbani kwenu sidhani kama ananihusu mimi. Unaona? Alafu wajua nashangaa mbona umekuja masaa kama haya kwangu?
unajua Katambi, mi nakupenda wewe tena kwa dhati sana.
Acha kunitania. Acha kunitania.
Mi najua ni vigumu sana hapa Afrika mwanamke kuaminika akisema nampenda mwanaume wa kwanza.
Wewe shemegi, naona mwehu. Naona mwehu na naona kabisa waniongopea. Na sipendi ama siara. Na unajua kabisa kuwa Ngarambe ni kama ndugu yangu mimi.
Mi sijali.
Hebu mwanzo kwa hiyo story, acha niingie msalani, alafu nije nisikize ama ajabu yako.
Haya, na kukibishwa.
Akibisha mtu simfungulie. Manake najua hapa mtaani watu wa Mbeya sana. Naweza sikia oh sijui nini kamleta bibi ya ndugu yake, na wakati wewe mwenyewe ushajileta.
Haya, wala usipigwe kwa mshipa. Kwa shemeji pia nyumbani, sio? Just take your time darling.
Mwanzo hiyo story ya darling iongee pole pole. Umesikia? Iongee pole pole kwa sababu hapa mtaani huwezi jua nani yapita huko nje.
Haya, yatosha.
Watu wanashangaza sana. Tabia gani lakini? Wanawake mna mambo ya kushangaza sana. Alafu sitake kujua chenye Lulu atakufanya wakati. Shemegi, naomba uvae nguo. Tafadhali vaa nguo.
Katambe.
Vaa nguo shemegi.
Vaa nguo.
Hebu tazama machoni pangu alafu niambie kana nakuogopea.
Acha na mambo. Vaa nguo tafadhali shemegi. Unajua Ngarambe ni kama ndugu yangu, eh? Ni mambo gani haya ambayo unaonyesha?
Katambe, acha kujifanya.
Unataka tuletee ugomvi.
Ulijua nilichotaka tangia nikuja hapa. Acha kujifanya.
Lakini shemegi, mi siwezi.
Nakutaka wewe.
Mi siwezi kwa sababu Ngarambe ni ndugu yangu mimi. Eh? Unafikiri watu watachukuliaje?
Katambe.
Mimi sijajua shemegi kwa kweli.
Sikiza, sikiza nikwambie Katambe.
Alafu Ngarambe akijua vitu kama hivi shemegi, unataka nichukulieje mimi?
Sikiza. Katambe, mi nakupa, nikupe na nikupe tena. Katambe, fanya jinsi ambavyo umezoea. Unajua wewe ni mchezaji gwiji ambaye akifunga goli hata akiwa offside haulizwi na refa.
Kweli shemegi.
Please baby, please.
Shemegi kweli uko serious?
Niko serious, please.
Mimi nataka unipe.
Nitakupa.
Shemegi.
Mwenzako hajui kucheza hii mechi. Please baby, please.
Jamani shemegi wewe.
Please.
Yaani unataka unipe kweli?
Nakupa. Nipe baby.
Hebu nenda huko.
Katambe.
Alafu angalia, sitaki mzaha wako.
Please baby, no.
Hebu niachilie. Niachilie tafadhali. Wewe unajua pindi kuwa Ngarambe ni kama ndugu yangu.
Katambe,
Shemegi, na kuheshimu. Umesikia? Na kuheshimu sana. Na sitaki kufanya hii ni kama kuchukua heshima Ngarambe.
Please baby, nisikize Katambe.
Nimesema sitaki shemegi, mbona unielewi? Mwanzo toka nje.
Nakutaka.
Tafadhali toka nje.
Nakutaka Katambe.
Toka nje shemegi. Wajua mimi nikiongea huwa ninamaanisha toka nje. Nenda.
Katambe. Katambe.
Tafadhali toka nje shemegi, wataka niongee lugha gani?
Nakupa.
Sitaki. Toka nje. Mbona una tabia za kimwehu hivi? Aende kabisa bana. Jamaa, hawa wanawake shida yao ni nini lakini? Ha? Mimi na Ngarambe tuko hivi. Tena mtu amekuja hapa, ni kweli. Haya ndo ya Musa. Acha tusubiri ya Firauni. Jinga mistaki kabisa. Akwende huko.
Yaani wewe mtoto, wewe unanikasirisha. Yaani Tunu bado unafua nguo. Kuanzia asubuhi bado unafua nguo. Nimeingia ndani nimeongea na mwalimu wa mwenzio, wewe bado unafua. Sasa kwa sababu leo umechagua utafua siku nzima nguo ndo hizi. Nakumbuka the more unachukua time hapa kufua, utafua siku hii. Na ufue, unaona shati kama hii? Zing'are kabisa. Nikirudi hivi tena nipate umefua, umeanika. Sawa, tumeelewana?
Lakini mama,
Lakini alafu siku hizi unajidai sana wewe.
mama, hapana mama, hapana.
Unajidai, si ndio? Unajidai sio? Alafu lingine nikutahadharishe. Mme wangu Fadhili achana naye, unasikia?
Na mama,
Achana naye kabisa, ni mme wangu. Mambo mara amefika, mara umemvua tai, ni mme wangu. Na haki ya kumwambia kile ninachotaka. Unasikia?
na.
Naenda hivi narudi nikute ushamaliza kufua.
Sadik, uhali gani?
Mm. Ah, njema. Mm.
Mambo na shairi yanakupelekaje?
Kidogo kidogo najaribu. Hata jana nilikuwa nimeutunga ubeti mmoja hivi. Mm.
Ulikuwa umebuni mwenyewe?
Nikabuni mwenyewe.
Umefuata sheria ya shairi ama ulikuwa umetunga tu venye ilikuja kwa mawazo?
Ah, ah, ilikuwa ni shairi huru tu. Mm.
Natumai unafaa unajua kwamba shairi huru ni ile ambaye wewe mwenyewe au angalii mambo na sheria, kanuni za ushairi au utakuwa unaangalia.
Mm.
Lakini tuko na shairi funge ambayo utakuwa unafuata kila vipengele Ya ushairi.
Mm.
Unanipata? Na pia katika mambo na ushairi unafaa unajua kwamba tuko na shairi ambayo iko na kipande kimoja ambaye ni ukwapi.
Nakupata vizuri. Mm.
Kuna yale ambayo yako na ukwapi, utao, mwanamizi, ukingo.
Mm.
Nne.
Mm.
Alafu pia unafaa unajua kwamba tuko na kibwagizo. Kibwagizo ni ile mstari ambayo inarudiwa kila mara katika ubeti.
Mm.
Kwa mfano, samaki mdogo huzama ndani ya maji.
Mm.
Ukienda tena ubeti mwingine unasema vivyo hivyo.
Mm.
Naam.
Mm.
Na ni yapi ambayo wewe mwenyewe ulijifunza kutokana na ile shairi ambayo nilikufunza?
Unajua kwanza mwanzo ulinifunza kufungua sauti kila asubuhi nikiamka.
Naam. Naam.
Siku hizi kila asubuhi nikiamka, mwanzo lazima nifungue sauti kwa ule wimbo wako ulionipa.
Naam. Naam. Naam.
Ule wa mtu mmoja kwenda kwenda kulima shamba, mtu mmoja kwenda kwenda kulima shamba, mtu mmoja mbwa wake, paka wake, panya wake kwenda kwenda kulima shamba.
Mtu mmoja kwenda kulima shamba. Naam. Naam. Unaona ushaanza kushika.
Alafu mm,
Na ni vizuri ukiamka asubuhi kabla hujakunywa chochote, hata wewe mwenyewe kabla hujapata staftahi, ni vizuri uanze na sauti yako.
mm,
Ndio ujue, umejua wewe mwenyewe najua wewe watakwambia Sadiki mara kuna sauti ya chura.
mm,
Wasikutishie.
mm,
Usanii hasa hii katika kutunga shairi. Pole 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 ni mazoezi wewe mwenyewe utakuwa unafanya.
mm,
Hata mimi mwenyewe nikirudi hapa, najua wewe mwenyewe utakuwa umebobea.
mm,
Jipe moyo na pia wewe mwenyewe uwe na macho ya kuangalia mbele.
mm, mm,
Wewe mwenyewe usisikilize wale ambao wanakuambia Sadiki wewe uwezi. Nani anakuambia uwezi? Mimi nakuaminia kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanafunzi wako. Mimi mwenyewe wewe ni mwanafunzi wangu.
mm,
Mimi nakufunza kutunga na kukariri shairi. Utakuwa unabobea pale ukitoka nje.
mm.
Vijana watashangaa sana. Huyu Sadiki nani alimfunza?
Mimi hata nataka nimshtue babangu.
Naam.
Nataka niandike ubeti mmoja
Naam. Kumuhusu?
si hata iwe kumhusu, iwe hata kuhusu hapa tu kwenye mazingira ya nyumbani hapa, kisha nikariri mimi mwenyewe.
Naam. Naam. Umkariri akiwa pale.
Wajua babangu hajai kuniaminia kwa lolote, ndo manake angekataza kuja kule zoezini.
Naam. Naam.
Hata mamangu ndiposa akakuita hapa unifunze hapa nyumbani.
Lakini wacha nipatie siri moja. Wewe nenda ukakalishe mamako. Mwambie mama mimi.
Njema tu vipi? Yaani huku safi, mambo shwari tu. Security ndio waona mimi nimeshikilia tu.
Nakuona.
Vipi lakini?
Niko salama tu. Lakini mjumbe, kuna kitu nataka kukwambia.
Hebu tulia kwanza. Kuna kitu nataka kuniambia hapa. Sasa ufai kuomba basi. Maanake mtoto kama wewe, yani mtoto akike kama wewe hufai kusema unasema kile ambacho unahitaji kitajileta wakati wowote na mahali popote tu.
Yaani dadako.
Lulu.
Lulu.
Yaani huyo kiruka njia. Haya, hebu leta kesi mimi nione kama hakimu nitaweza kuisuluhisha basi.
Lulu jana nilikuta njiani na kijana mmoja rafiki yangu. Lulu huyo kanimwagia matusi, masimango, mara ati sijui kupika. Yaani ukiniangalia mimi hivi sijui kupika. Wakati kakangu yataka chakula changu kila siku nimletea hapa.
Yaani Lulu. Lulu huyu.
Lulu dadako.
Huyu mmoja huyu Lulu huyu.
Ah, kwani kuna Lulu wangapi humu?
Yaani akakumwagia masimango. Akakutusi wewe.
Kwanza akasema mimi si mrembo.
Akasema wewe si mrembo wewe.
Mjumbe yani. Huyu dadako sijui ana visirani zipi.
Yaani wewe si mrembo wewe.
Ati.
Lulu huyu asema wewe si mrembo. Mara hujui kupika. Yaani huyo nitamshughulikia. Yaani acha tu. Acha tu nitamshughulikia. Yaani mimi naomba maneno yasifike huko ndani yani nikaja nikafutwa kazi bure bure tu hapa yani waona.
Wala usitie shaka mjumbe. Ningekuwa mbaya nisingekwambia mwanzo.
Mimi najua hilo lote yani. Sasa lakini kuna mambo ambayo ningetaka sana kukwambia.
Naam mjumbe.
Najua wewe Swaiba, hii dunia yetu hapa. Unafaa kubakia kuwa mwanafunzi manake kuna mengi sana ya kujifunza.
Kweli mjumbe.
Alafu hapa duniani tu unafaa kujua kujifunza ili Ili usije ukaharibika tu ovyo ovyo, yani mtoto wa kike ukaharibika tu bure bure yani.
Ah, mjomba wewe nao una maneno.
Mimi na maneno. Na maneno yangu ukiyashikilia vizuri, yani utaweza kuelimika, utaishi maisha bora hapa.
Kweli. Cha basi mpeleke hiki chakula kwa ndugu yako nirudi uendelee kuniambia hayo maneno.
Hamna harusi, wajua tu wanaume na matumbo yao bana. Wewe fika huko ndani, asije akakasirika akasubiri sana.
Eh. Haya mjumbe.
Haya, kwa heri.
Haya.
Yaani mtoto wa kike umeumbika. Haya, songa ndani, tusonga yani uta.
Ndio nini?
Sema nitafunza Sadiki awe na sauti pevu. Popote popote akienda, walimu watamsifia nyendo zake.
Wewe Pendo, unajua mgema akisifiwa tembo nitia maji.
Mi yangu
Wewe naona vile sasa unavyojisifia, sijui unamfunza Sadiki mara sijui sauti yake weje.
siwezi tilia maji hapo.
Sijui kwa unamfunza mwanangu hapa ndo wasichana wakitoka huko nje kila mtu hapa anakufa kwa sababu yake.
Sijasema hivyo, nimesema atakuwa na sauti. Popote akienda watu watakuwa wanamsifu. Watakuwa wanakuuliza ulitoa wapi mwalimu wa kufunza Sadiki. Unaona?
Sasa acheni kuamini wewe kuwa ambaye kazi ambayo unafanya huko ndani ni shwari.
Kuwa na imani kwangu, mimi ndio yule mwalimu.
Aya, sawa basi, hebu tuende hivi nikutoe nirudi kufanya kazi zingine.
Shughuli pia tutakuwa tunamaliza. Sadiki akiwa na sauti atakuwa hata anafanya kazi ya wanahabari kwa sababu inahitaji sauti.
Kwa hivyo unataka kuniambia hao wanahabari tunaona hapa wanashinda shinda na makamera wote wanategemea sauti yao.
Sauti nzuri. Wanategemea sauti yao.
Ah.
Hata Sadiki, hiyo sauti yake ya chura itatoka.
Alafu upande wa mshahara wako pengine kesho kutwa unikumbusha asubuhi, manake labda naweza toka na nikasahau, lakini utakuwa fanya la ziada sana ukinikumbusha, manake unajua pia mshahara ni lazima, manake unafanya kazi.
Naam. Naam. Ni lazima.
Sasa acha nitumai kazi yako unafanya vizuri, penda, manake sije nikakupa mshahara hapa ukaenda hivi.
Kazi yangu nitafanya vizuri. Alafu siwezi.
Labda unaweza kuja hapa katikati ya siku nikiwa nimetoka, wewe usiulize mume wangu ama mtu yote hapa kuhusu mshahara, ni mimi nitakuja kulipa.
Na utaongeza hadi ya ziada ya leo.
Ziada gani?
Ya leo si nimefunza Sadiki leo.
Ah. Sasa si ndio maana nakwambia ni mshahara, kwani leo umemfunza tofauti na juzi umemfunza tofauti?
Ni vizuri, ni vizuri. Alafu mama, ulisema uko na bwana?
Kwani mjui mume wangu?
Simjui.
Na sikusema nina mume ambao umesikia na watoto wake.
Hujanielezea. Lakini hata nikikuwa bwana wako wa pili haina shida.
Sitaki kuwa mke wa bwana wawili mimi.
Wewe umejua hii maisha ni kusaidiana. Watu wanakuwa
Yaani Fadhili, babake ya watoto ambao umeona.
Naam.
Ana kila kitu. Mimi ninafurahia sana kuwa na mume wangu. Sasa wewe mambo yako sijui bwana wa pili a unless wewe unataka kuwa hapo nyuma. Unataka kuwa nyuma?
Si ndio wa pili?
Unataka kuwa wa pili? Wewe mwanaume unashangaza sana.
Lazima.
Mimi Fadhili anatosha. Kwa hivyo tafadhali mambo yako sijui bwana wa pili, wewe njoo hapa, mimi najua ni mkufunzi wa Sadiki.
Umejua hata gari huwa inakuwa na spare part.
Gari ina spare part wapi? Wewe vumilia, wewe kuja hapa ufunze story iishe. Wewe story ya magari yakosagi spare part hata wewe. Mimi niko tu sawa hivyo vile nilivyo na Fadhili na watoto wangu.
So umesema niwe wa nyuma.
Hawezi kuwa wa nyuma. Hawezi kuwa nyuma.
Lakini hata mbele inauza nyuma.
Haiwezi uza, wewe tuonane kesho.
Haya basi. Tafadhali jaribu kunielewa.
Lakini nini Penda wewe, hebu enda tuonane kesho.
Jaribu.
Hebu kuwa na heshima, unajua mimi ni mke wenyewe. Fadhili akitoka hapo utamwambiaje?
Nitamwambia tuko na wewe.
Ati tuko na wewe? Hebu potea.
Hebu jaribu.
Potea kabisa, tuonane kesho.
Jaribu fikiria hiyo maneno.
Potea.
Ngarambe. Ngarambe. Vipi bwana?
Bwana Katani, inakuwa namna gani ndugu yangu?
Safi.
Ah, lakini unajua wanaume wanasalimiana hivyo bwana. Eh? Vipi lakini?
Hivyo. Nashukuru.
Uko mzima?
Niko mzima nashukuru.
Manze, ni siku nyingi hatujaonana bwana.
Wajua shughuli bana.
Ya shughuli zinakuwepo, lakini bwana Mwenyezi Mungu anasaidia sana manake tumeonana tena.
Na kuona hata siku hizi tumbo linaanza ku.
Ah, bwana si nilikwambia mimi mambo sawa bwana. Ushakuwa mwanaume si unaona hata ndevu kidogo zinakuja kuja.
Ah, za wapi bana? Ndo nakuuliza. Haya, za wapi nikuulize?
Wajua ni kitambo sana tumuone mzee Liwaza.
Oh, mzee Liwazo, mzee wa busara hapa.
Mjumbe bwana. Wajua kidogo nikipata yale mashauri yake bwana kidogo nahisi kwamba niko sawa sawa.
Niambie. Ndio. Alafu wajua ule mzee ashajaliwa sana na busara.
Si ndio bwana?
Manake mawaidha yake naona kidogo yanatusaidia.
Sijui kama ulikuwa na shughuli nyingine manake mimi nilikuwa nielekee pale. Una shughuli zingine ama tumuone tu?
Nilikuwa naenda kwa mzee Kitumbo hapa lakini
Oh, ile bwana ng'ombe.
huyu jamaa mwenye bucha huyu. Aha. Ndio nilikuwa naenda kwake.
Okay, kwani una wageni eti? Manake kidogo.
Si hivyo bana, ilikuwa shughuli tu za hapa na pale.
Okay. Lakini
Lakini kama una wazo la kwenda kwa mzee Liwazo, naona heri twende bana.
Liwaza. Bwana Busara. Haya. Vipi lakini Lulu anasemaje? Ama bwana mjumbe.
Haya.
Mambo yangu yani.
Uko kwenye magari eh?
Ni fresh kabisa, nafurahi kuwaona leo hii.
Hali yako bana.
Furahia sana. Maana ni siku nyingi.
Mzima?
Katambe mwenyewe.
Bana, sasa mimi ndo gwiji mambo haya.
Naona kidogo unabadilika.
Umetembea tembea ikifika
Ndio bana.
Salama.
Jambo. Safi bana.
Njoni keteni bana.
Karibu karibu bwana.
Yaani hapa ni leo nimeshaambia kijioni hapa.
Ndio.
Karibu sana.
Sasa mjumbe, mimi nataka challenge na wewe.
Challenge eh?
Nataka challenge na wewe.
Hapa nini bwana?
Ananijua huyu.
Tunakujua bwana, unajua mdomo unajua tu kidogo.
Mimi ndo baba yao. Ushasikia baba yao?
Acha tuone basi.
Angalia mwenyewe bana.
Sasa wewe mjumbe bwana, si upunguze volume kidogo. Unafikiri tunapenda muziki sana?
Yaani mziki wa kitandale huu.
Toa bwana. Sisi bwana watu tunatoka uzunguni bwana.
Tandale si kwetu huko bana.
Ati uzunguni.
Bwana.
Mwajifanya na hii miziki yenu ambayo mnafokafoka kila wakati hata
Haya mjumbe.
Sikiza bwana. Good morning, good evening, good afternoon.
sasa mambo gani haya?
Mjumbe wajua mara nyingi ukwambia mjumbe kwamba usiandike na mate wakati wino upo.
Si ni uzunguni bwana. Iliali wino upo.
Aha.
Umepata.
Twende nalo sasa. Mimi nitakusukumia hivi.
Yaani hapa mimi mwenzangu nakuchezesha hapa.
Yaani wewe uniwezi mimi.
Uko sure? Tuliza basi usiongee sana.
Mjumbe leo hujakuwa kazini?
Leo. Relax bana, mambo ya kazi ya nini tena?
Twende nalo mjumbe.
Kwani ama washaku
Mbona kuja hivyo? Mbona usingekuja hivi hapa?
nilikuambia uwezani bwana mambo haya.
Naona twende mbele, twende mbele.
Twende mbele tu.
Tulicheze la mbele ili manake mambo nyuma nyuma.
Nyuma wezani eh?
Nyuma sikwetu huko.
Mtabu.
Yaani mtoto wa kiume unajifanya katambe, unatamba kila kitu eti. Tena mwizi hawezi kuja sasa hivi, unajua.
Alafu Lulu anasemaje dada?
Yaani wewe Lulu, mbona mlizia Lulu?
Unajua huyu madharau yale yale ya kuulizia dadako.
Sasa
Ya kuulizia dadake mjumbe.
Mjumbe.
Sadiki mwenyewe.
Vipi?
Niambie kijana mdogo. Hali yako?
Vipi like?
Kijana mdogo ni wewe.
Ndio.
Mimi mzima.
Karibu keti tu, usiwe na wasiwasi bana. Yaani
Mimi sinanga wasiwasi.
Mjumbe, twende nalo, twende nalo mjumbe.
kijiweni papo tu.
Mimi wajua kula nishazoea.
Sasa hii hapa tumeshaleta hapa.
Na nilikwambia tu uzee tu.
Tumeshaleta hapa.
Alafu mimi nala hii tena.
Bwana.
Yaani kula ni desturi.
Yaani kidogo
Mjumbe.
Alafu mimi niingie kingi basi.
alafu utakuwa umekula basi.
Ushaniweza.
Unajua hapa nakwambia wacheza na akili, usije ukasema cheza na akili mwanzo. So na hiyo dabu aingiaje hivi tu. Alafu ingekuwa kinyume nyume na kula hadi hapa. Lakini acha nikuhurumie tu.
Na nilijua utasema hivyo.
Si kinyume nyume, utafungwa mjumbe.
Na niliwaambia tu haya mambo haya haya.
Mjumbe.
Wala nala, kwani kuna tofauti gani hapa?
Haya mambo haya haya. Kila siku mnazungumza mnazungumza na hamuwezi.
Nani alikwambia?
We mjumbe. Sasa simwache mechi kwanza alafu tueleze huku kufananisha kwako wanawake na mikebe.
Sasa huyu.
Unajua nimekumbuka manake nimeona mikebe hapa.
Wajua mimi nashangaa sana. Yaani wewe umekuja hapa nashangaa namna stori za wanawake zinavyokusimua siku hizi bwana. Ukunani?
Wewe kwani sisi wengine ambao hatujui hatupaswi kuelezwa?
Ah, watoto wadogo nyinyi bwana.
Sasa niulize, mbona unapenda ubishi Ngarama?
Mimi si mbishi bwana, lakini huyu mtoto mdogo bwana eh? Ama unaonaje?
Wajua nyinyi, mbona mnapenda kubishana bishana? Huyu kijana si eti amefanya vibaya. Ni ufafanuzi tu anataka kwa mjumbe. Kwa hivyo sioni kama amefanya vibaya.
Unajua mimi sipendi sana kuzungumza. Sipendi sana kuzungumza ila cha ni kimya tu.
Haya. Tulizeni bana. Yaani mkimya kabisa yani.
Wacheza zangu mjumbe.
Yaani hapa kijiweni mimi ndio kohoa, wengine nyote mkafifia.
Ah ah.
Amambo.
Mzee, sikiza kitu kimoja mzee. Sisi hatuna shida kabisa. Lakini sikiza nikwambie kitu kimoja bwana mzee. Sisi wetu wengine hapo bwana tunafaa kuuliza maswali ambayo yanalingana umri wao. Wajua si kila mambo yanafaa kusema sema tu kwa kila mtu.
Hebu acha bana. Acha.
Sasa kuna shida gani?
Acha wewe, achana na bakorangu hapa. Yaani mambo ya kuniita mzee hapa ni kunikorofisha kabla, yaani nitakuzingua mwanangu wewe.
Mimi najua anachohofia huyu Ngarambe hapa.
Takupiga Sije kaniita.
Anahofia kwamba hizi na saa zako huenda zikamwadhiri moja kwa moja. Huyu
Wewe unanitusi?
nini wewe?
Hebu.
Ngoja kwanza, wewe unanitusi pumbavu.
Tukano nini? Nini wewe?
Usijue kuheshimu wakuu wako bwana.
Nini?
Sikilizeni bana.
Watu gani?
Sikilizeni.
Wewe.
Sikilizeni.
Watu gani wewe?
Niachie bwana.
Sikilizeni bana.
Niachie.
Tuliza bana. Kakangu tuliza.
Mwachie
Njoo,
Mjumbe,
aje, mwachie aje.
njoo.
usijue kuheshimu wakuu wake bwana.
Ah, njoo.
Mwachie aje.
Njoo. Njoo.
Watu wenye tabia za kike kike
Wewe.
Hebu kaa bana.
mnapaswa kufunzwa adabu nyinyi.
Wewe Sadiki,
Na nazungumza na bado ananitusi.
Ngarambe. Ah.
Bana,
Ngarambe tuliza bana.
kaa bana.
watu kama
Yaani
Wajua mimi nakasirika wakati mwingine bwana.
wanapaswa kufunzwa adabu.
kijiweni amani tu yani.
Na sipendi, sipendi.
Aketi
Mimi sipendi
Nitakuvuruga kama sikujui wewe.
Shangaza hivi, eh?
upuzi.
amani bana. Ah.
Mimi ni rika yako.
Chura hii. Mimi sipendi upuzi kama huu.
Unajua hivi? Unaona venye ananitusi bwana? Sipendi, sipendi na sipendi na sitapenda bwana.
Najua upendi.
Katambe, sipendi.
Alafu wajua ni uje.
Mtoto mdogo bwana haja kunitusi bwana, sipendi.
Yaani sawa, nyamaza. Sawa.
Hebu sikizeni nyinyi watu wawili. Naona itabidi mjifunze sana kuheshimu hivi vikao. Kwa sababu mambo kama hayo huwa hatutaki. Tukija hapa huwa tunakuja kwa mjumbe atufunze. Si eti mnakuja hapa kugombana gombana kama venye mnagombana. Eh? Hichi ni kikao cha kuheshimika. Mbona mna behave hivi?
Mwambie huyu usikiangi sawa.
Ngarambe.
Yaani msinyoshee mkono bwana.
We, tuliza.
Ngarambe. Achana watoto wadogo hawa.
Ah, tuliza kama. Yaani mimi hasira zanipanda tu pole pole hapa. Yaani nyinyi hapa hivi kijiweni hamtambui umuhimu wa Mwenyezi Mungu kuombia vichwa juu makalio chini. Ama hivi vyenu mmebadilishana nafasi na sisi hatujui hapa. Hebu labda mtueleze.
Mjumbe, hayo ni matusi bwana.
Waambie mjumbe.
Hayo ni matusi mjumbe.
Mimi hata sioni umuhimu wa kuketi hapa tena. Tutaketi aje na watu ambao wanajifanya wanawake hapa? Si afadhali niende nikakae na wanawake huko?
Wewe.
Tunakaa hapa na wewe, tunazungumza nini?
Katambe, unasikia? Yaani mimi
Afadhali niende
Wewe ndio
nakejeliwa kama mtoto mdogo bwana.
zangu mimi.
umemwanza huyu mtoto mdogo.
Acha niende zangu.
Kalindia huko mtoto wewe.
Ah, ni sawa
Wallahi
Nini wewe?
kakangu.
nakwambia hivi, nikipita kushoto upite kulia.
Ni sawa kakangu.
Hata wewe nikipita juu upite chini.
Tusionane. Nyamke.
Ni sawa kakangu yani.
Tusionane, ukipita kulia upite kushoto.
Ah, nenda tu yani, nenda, acha aende.
Mtu wewe
Manywele hapa.
Hebu sikiza Ngarambe.
umemesha tu manyoya hapa.
Yaani kakangu ukiona linakuchoma sana heri ukiliote bana.
Acha niende mimi.
Nenda bwana wewe, kitoto mjinga kabisa, mpumbavu kabisa.
Enda tu yani, sije ukazingua zingua hapa bana.
Hebu sikia Ngarambe, mimi hukuambia.
Shenzi.
Mbona lakini unapenda kutishia watoto wadogo kama vile, eh?
Sikiliza bwana.
Yule mtoto mdogo mbona mtishia tishia? Alafu unaona payuka payuka, eti oh sijui kipita kushoto, oh sijui nini. Wewe unafikiri wapita njia atakuonaje?
Asemacho Katambe ni kweli kabisa, ni kweli.
Ni sawa, mimi ninakubaliana na nyinyi kabisa. Lakini yeye ni mtoto mdogo bwana, anaubishia ukweli bwana.
Ndugu yangu acha ujinga.
Sikiza nikwambie kitu kimoja, yeye ni mtoto mdogo.
Mimi hukukanya kila mara.
Eh?
Achana na huu ujinga, yule mtoto mdogo yule. Eh? Sirika lako bana. Mbona mwapenda kuvutana vutana hivi na watoto wadogo?
Lakini sipendi.
Ah, sikizeni. Yaani mimi acha niwaambie kitu yani. Ngarambe.
Lakini sikiza kitu kimoja, yule hafai kuwa mshikaji wetu, haiwezekani kabisa.
Sasa sawa tumeshakusikia basi, tumeshasikiza kesi yako basi.
Haiwezekani.
Lakini acha nikwambie.
Kesi yake mjumbe huyu haina maana kwa sababu huyu ndio yamdharau yule mtoto. Huyu ndio yamdharau.
Sasa yule mtoto
Sasa sikiza. Yaani mimi acha nikwambie kitu. Inapaswa nyinyi hapa hivi mwache kumkusudia kwanza Sadiki kama mtoto. Manake yule si mtoto. Yule mtu tayari vile mandazi vigumu vile ambavyo mwaita sijui KDF vile. Ana vila bila vinywaji. Sasa nyinyi mtamuita mtoto huyu? Huyu si mtoto bana.
Siku hizi hakuna watoto. Yule anakuwa mtu mzima lakini huyu amdharau.
Sipendi bwana. Wajua mimi sawa, lakini kinachonikera sana ni maneno yake bwana. Sipendi.
Alafu Ngarambe.
Maanake kule ni kunikejeli mimi mtu mzima bwana.
Ngarambe sikiza.
Ah, sawa.
Na ndevu zangu huku bwana, kwani zime sipendi bwana, mimi sipendi.
Achana naye, acha yule mtoto mdogo asikupe hope.
Sawa basi.
Achana naye, achana naye.
Alafu Ngarambe. Yaani tofauti ya mwanamke na mwanaume si mavazi. Tofauti ni hapa. Eh? Wewe nataka usikize vizuri. Yaani tofauti ni hapa. Mwanaume halisi hasemi sana. Ukitumia mavazi kutofautisha siku hizi utafeli, manake hata sisi wengine tukipigania madera yao, wengine wanapigania suruali zetu. Sasa hapo hivyo utasema ati kama unalinganisha mwanaume na mwanamke kutumia mavazi.
Nasikia.
Sasa mwanaume halisi yani una kimya, ukuwe mtu ni wa kimya kimya tu yani.
Sawa mjumbe, nitajitahidi sana, nitajitahidi sana. Ila kinachonikera Majibizano yake sipendi kabisa. Maanake mtoto mdogo bwana.
Nakwambia ndugu yangu, achana naye. Achana naye, si rika lako yule mtoto. Umesikia ba?
Sawa, lakini mjumbe, tukiachana na hayo sasa, maajabu ya ulimwengu basi. Ehe. Mimi kivutio changu hasa ni kuhusu hii mikebe, ili wazo lako la mikebe. Ulikuwa una maana gani haswa? Nafikiri itakuwa vizuri akitoa. Ni kawaida yako ya kusahau kila mara bwana.
Hapana, si kawaida yangu bwana. Eh?
Sasa sasa
Eh bwana.
Ndio bwana.
mazungumzo naona mmerejea kwenye mazungumzo.
Eh.
Eh? Yaani Katambe.
Ndio.
Tuliza. Yaani mimi nashukuru sana nyinyi yani kwa kunikumbusha. Karibu pia mimi nisahau.
Ah, sisi lazima mimi na wewe tena bwana.
Lazima tukukumbushe bwana.
Na hili lilikuwa wazo nzuri sana.
Ndio.
Sasa mimi nina mikebe yangu hapa miwili. Nimeipata hapa.
Naam.
Hii ni yangu hii.
Ndio.
Moja na mashimo mawili hapa. Hili. Na mashimo mawili waona? Mashimo mawili. Alafu hili hapa. Hili na mashimo matatu hili.
Na hili lingine?
Hili na mashimo mawili hili. Tayari nishatengeneza. Sasa hii mikebe yangu moja la simamia, moja la simamia majike, lingine la simamia madume. Sasa hivi Ngarambe, labda kwa sababu wewe ndio mtu wa kusema sema sana na nasikia wewe wabwatuka bwatuka kila mahali, utueleze unafikiri kebe lipi la kike lipi la kiume?
Nafikiri
Mimi naona ni hili hapa.
Hili. Ni sawa kakaangu, yani hili
Hili la mashimo mawili.
ndio la
Aha. Hilo ndo la mwanamke.
ila kiume, la kike hili.
La ashiria mwanamke.
Lakini nashukuru kwa jibu lako hilo, umenoa bana.
Nimenoa tena.
balaa duniani.
Umenoa bana.
Nishakwambia kakangu kila siku kwamba kubwatuka bwatuka maneno kama hujui wacha. Sasa wewe, hakuna utofauti kati ya yule mwanafunzi ambaye alipeana jibu ambalo si sahihi na yule ambaye hakupeana kabisa.
Utofauti upo.
Ah, kierere bwana, upo wapi?
Utofauti upo na usidanganywe mati, kwa sababu mimi niko na uhakika kabisa ni heri yule mgonjwa ambaye anaonyesha dalili kuliko yule mgonjwa ambaye anagonjeka na hana dalili. Alafu isitoshe pia mimi nimetaja hili ya mashimo mawili kwa sababu nilikuwa na sababu zangu.
Yes, tell us.
Ha?
Tell us now Katana.
Bwana mjumbe, mimi nimesema hili la mashimo mawili kwa sababu nimelifananisha na mwanamke, kwa sababu wanawake wanajulikana kwa tabia zao za kupungukiwa. Unaona, mwanamke ni mtu mwingine dhaifu sana. Kwa hivyo ndo maana sikumpa utatu kwa sababu najua wingi ni wa wanaume na
Ukimlinganisha na mwanaume.
Okay.
uchache ni wa wanawake. Haya ba.
Safi, kakangu safi kabisa. Ila ukweli mchungu umenoa. Ukweli mchungu umenoa.
Wajua Ngarambe wapenda ubishi sana.
It's incorrect. You didn't. Hukupata sahihi.
Ni sawa, ni sawa bana, tulizeni. Yaani msije mkaanza ugomvi mwingine hapa ambao mimi sijui ubishi. Hayo utaishi yapi yani?
Ah, mimi na Katambe bwana.
Yaani ubishi wenu kila siku ubishi tu. Asikizeni, acha nimalize bana. Bana, acha nimalize.
Ah, malizia, malizia, malizia mjumbe bwana. Malizia.
Unaona? Hii ndo dalili halisi ya wanafunzi ambao wamefeli. Kwa sababu daima watamharakisha mwalimu amalize darasa ili waende wakacheze. Na ndo hawa hawa.
Sasa mimi nilivyokuwa nikieleza hapa.
Ndio.
Na mikebe miwili, ili la mashimo matatu hili, alafu ili la mashimo mawili hapa. Sasa kwangu kukusudia, yani kwa tathmini yangu mimi, nilikuwa nimekusudia kwamba ili la mashimo matatu hili ni la kike.
La kike hili eh?
Alafu ili la mashimo mawili ni la kiume. Unajua sababu yangu nini? Kwa sababu yani duniani hapa mwanaume na mwanamke yani. Yaani mwanamke ni mtu ambaye kila wakati anabwatuka bwatuka, kila mahali anatangaza tangaza tu vitu.
Hapo ni ukweli.
Yaani kiingiacho akichelei kutoka kabisa.
Hapo ni ukweli kabisa.
Mimi swali langu yani nilikuwa nakusudia kwamba hili la mashimo matatu hili la kike, alafu ile mashimo mawili la kiume.
La kiume, eh?
Na sababu yangu ni kuu moja.
Ndio, tutaka tusikie sababu.
Si ndio hiyo nakuja, yani wewe tuliza tu hapo.
Ndio.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa uumbaji wake akafikiria, akamuumbia mwanamke mashimo mengi na mwanamume huyu mashimo machache yani.
Na mwanamume? Mwanamume. Kidogo sasa naanza kuelewa.
Ungeyajua hayo.
Naanza kuelewa sasa.
Unajua ulikuwa hujaelewa.
Kwani ulikuwa umeelewa?
Ndio.
Ama ulikuwa umeelewa tayari?
Hapana, nilikuwa na mjumbe hapo kwa hapo, bega kwa bega, eh.
Ah, lakini kidogo wajua, mimi mjumbe kidogo naelewa.
Mjumbe, napenda busara yako.
Yeah. Yake.
Kidogo yani tukiwa pamoja naye bwana busara tunapata bwana.
Napenda.
Yaani Katambe muelewa hapa hapa.
Yaani mimi naelewa.
Si ndio bwana?
Yaani kijiweni si mahali pa vurugu tena, yani muelewa.
Ah, mjumbe.
Yaani hiyo ndio furaha yangu kabisa.
Shika mkono wangu bwana. Kongole sana katika kazi yako nzuri.
Ngarambe pia waelewa?
Sana. Ah, sasa kwani wanituhumu bwana?
Okay, nashukuru sana yani.
Wanituhumu hivi?
Ah, akutuhumu bana.
Ama ni madharau bwana mjumbe?
Tabia zako.
Okay.
Ah, mjumbe bwana.
Wewe wajua kichwa chako kizito sana kuelewa mambo. Sasa ni lazima mjumbe.
Ah, sasa mjumbe, acha nikuulize swali. Mimi na huyu kichwa chake gani ambacho kidogo ni kikubwa? Maana yake manywele angalia.
Sasa unajua
Kitu kikiingia kwa akili lazima kidogo kikwame ndani.
Ndugu yangu, akili nywele.
Ah, wapi bwana?
Na wewe huna hata moja.
Sisemi kitu. Sisemi kitu. Lakini mjumbe bwana, sisi tumeshukuru bwana.
yeah. Yeah, okay.
Wajua mafunzo kama haya tungeyapata wapi bwana? Kama si bwana mjumbe, hatungepata. Tunashukuru sana bwana.
Kwa hivyo mjumbe, nashukuru sana kwa busara yako, lakini kwa huu mchezo huniwezi mjumbe.
Safi bro. Yeah. Yeah. Yeah.
Ah!
Nafikiri sikuwezi eh?
Mjumbe.
Njoo siku ambayo nitakuwa yani mimi niko prepared kabisa. Hapa na kutandika, yani nili nili yani.
Lakini nilikuwa na wazo bwana. Wazo langu wajua ni la muhimu sana. Mjumbe kidogo bwana. Nenda ukawae bwana mjumbe kidogo ujue hii dunia bwana, kama una watu bwana
Mjumbe,
Yani baada ya kufunza mambo yote, hilo ndio wazo ambalo unataka.
kidogo. Sasa mimi mjumbe wajua sisi ni watu
labda kwa upande wangu ningesema sana
Eh.
unaniunga mkono. Bwana.
na kuunga mkono bwana.
Bwana.
Mjumbe, umri umeenda.
Mjumbe nenda kaoe bwana. Wajua umri umeenda kidogo, angalia mjumbe.
Yaani nyi waumbaji nyinyi, nyinyi muumba mtu yote hapa dunia.
Lakini sisi alimradi tushamwambia basi.
Katambe. Katambe una mchumba wewe?
Tushakwambia mjumbe.
Wewe vile mbona unaonekana una mchumba?
Sawa bwana mjumbe bwana.
Yaani kijioni hapa mkija next time ni amani tu eh.
Ah, sawa bwana
Haya.
Nenda ona.
mjumbe.
Haya kwa heri.
Ubishi wake bana.
Nashukuru. Nashukuru sana mjumbe.
Lakini uoe bwana, uoe. Oh, baridi itakumaliza.